Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Leo na kisa nitaka nikitoe, nimekipa jina tatizo letu. Yani hili ndio tatizo letu. Kwa nini nikakichagua hichi kisa na kukipa jina kama hili? Ni mara nyingi au ni watu wengi ni mahodari kuelezea tatizo, lakini kufikia kwenye lile suluhisho au yeye akiwa kwenye lile tatizo hawezi kuwa yeye ni mfano wa kuonesha suluhisho la lile tatizo. Kwa mfano, tulikuwa na kampeni za uchaguzi. Kuna watu wengi walikituelezea matatizo yetu. Hakuna hata mmoja hivi sasa anaweza kutuelezea, hata kwa kutuelezea tu, bwana nyi bado mko kwenye tatizo, licha kuwa wao watutafutie suluhisho. Na pangine kisingizo sasa kitakuwa kwamba sikupata, nilikuwa nataka niwe MCA sikuwa. Ulitaka kuwa MCA hukuwa kwa ajili ya kutatulia tatizo. Endelea kulielezea lile tatizo, basi lizungumzie, angalau aliyoko ajue bado tatizo liko. Alitaka kuwa mbunge hakuwa. Ulitaka kuwa mbunge kwa ajili ya mshahara, si kwa ajili ya kutuondolea matatizo, kwa sababu bado yale matatizo mbunge aliyomo. Sikusudii Mombasa, mimi nakusudia, naelezea hali ilivyo sehemu nyingi sana. Wewe ulitaka kuwa mbunge kwa ajili kuna matatizo, nyinyi mwanyanyaswa, nyinyi watoto wenu kadhaa, nyinyi watoto hawana kazi, nyinyi mji hauangaliliki, mji una matatizo haya, hamuna maji, hamuna. Je, yuko alochaguliwa, tatizo limetatuka? Mbona hulizungumzii? Alitaka senate hakupata, alitaka ugavana, na pengine amechaguliwa kwa cheo kingine, hakuwa ile cheo cha gavana, lakini ana cheo waziri wa kadhaa, sijui mbunge wa Afrika Mashariki, sijui mbunge wa kadhaa. Wakati ulikuwa wapigania wewe, mbona sasa uko kwenye cheo umenyamaza kimya? Ulikuwa waja tu utuelezee, ulikuwa wataka mshahara, walikuwa wataka kutuondolea tatizo? Sasa utakuta hali ni hiyo hiyo baba ndani ya nyumba, hali ni hiyo hiyo mama ndani ya nyumba, hali ni hiyo hiyo shekhe katika mawaidha yake. Siku moja kuna shekhe mmoja, na haya ndiyo matatizo makubwa ya tulionayo sisi mashekhe. Kusema ukweli, mashekhe wengi, na mimi nawapa hii, hebu jaribuni siku moja, wamepambana mashekhe, waambieni hatutaki muhadhara wowote, tunataka nyinyi wenyewe mashekhe museme kitu kimoja, mumesameheana nyinyi kwa wenyewe basi. Msituelezee darasa kuhusu umuhimu wa kusameheana, tuonesheni darasa ya umuhimu wa kusameheana, kwamba nyinyi wenyewe mashekhe leo mumeinuka, sisi mashekhe tumesameheana. Wenyewe wakwambia ni uzuri kuhifadhi msahafu mzima, Qur'ani yote, lakini ni muhimu kuweko na hata aya yatembea katika matendo yako. Manake hata kompyuta yahifadhi msahafu, au sio? Faida yake. Mimi nataka nione aya yatembea katika matendo yako. Khudhil afwa, samehe. Basi mimi nataka nione nisamehe, sitaki uniambie mimi nimehifadhi mswahafu. Sasa kuna shekhe siku moja alitoa darasa, alimtukua mke wake akamwambia, leo nina muhadhara muhimu sana, nataka twende mke wangu. Mke akamwambia marhaba, twende. Wakaenda na mkewe, umma kumeshona, shekhe leo yuko mahala fulani. Shekhe ule watu wampenda kama mashekhe wengine, mashallah. Wakija hapa oh, ingawa mashekhe hawana bahati kama bahati ya waimbaji. Subhanallah, waimbaji hujawa kwa hakuna nafasi. Yaani watu ipeleka motoni wao wenyewe, lakini mkiambia ndoni tuwaelekeze ndia peponi hakuna atakao.
Si hapa Shibu, alhamdulillah, Shibu si hapa. Shekhe akaja msikitini, msikiti umejaa, akazungumzia umuhimu wa kusamehe, akasema jamanini, kwa nini hatusameheani? Kwa tatizo gani mwanadamu huishi na uzito wa kutosamehe? Kwani sisi hatupendi Mwenyezi Mungu na sisi hatusamehe? Kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, nyinyi hamupendi Mungu na nyinyi awasamehe? Mbona sisi hatusameheani? Sisi tunataka tusamehewe tu. Ya Rabbi nisamehe. Na wewe samehe mwenzako. Ukisamehe na Mungu hukusamehe. Katika maajabu ni kuwa katika hadithi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema mja atakuwa amehesabiwa khalasi ni wa motoni. Motoni ana madhambi kibao, ule ndio kupelekwa motoni. Mwenyezi Mungu aseme stop, simamisheni. Asimamishwe, aulizwe, wajua kwa nini nilikupeleka motoni? Akamwambia naam ya Rabbi, najua. Ni nini? Madhambi yangu. Na wajua kwa nini hayo madhambi ya kupeleka motoni? Akamwambia najua. Nini? Kwa sikutaka msamaha, nilikidharau. Mimi hufanya nini? Kuna watu hufanya dhambi. Wajua dhambi huwa kubwa kwa kuidharau na dhambi huwa ndogo kwa kuitukuza. Sema ni hatari bwana kusengenya, ni hatari kunyang'anya, ni hatari kudharau, ni hatari. Kila dhambi ukiifanya kubwa basi kwa Mungu huwa ndogo, na kila dhambi wewe ukiifanya ndogo, nini naye kuna watu bwana kupiga jana kiume haswa, la haula wala, yani wewe ulilofanyalo waliona ni nini? Ni dogo. Hiyo kwa Mungu huwa kubwa sana. Mwenyezi Mungu atuepushe. Sasa ule mja akasema, ya Rabbi, mimi najua sababu ya kwenda motoni sikuomba msamaha. Umeona? Mwenyezi Mungu akamwambia, lakini mimi nimekusamehe, hata wewe hukuniomba, mimi nimekusamehe. Mja atamuuliza Mwenyezi Mungu, wabima ya Rabbi, kwa nini unisamehe na mimi sikukuomba msamaha? Atamwambia, kuna mja wangu fulani alikukosea wewe ukafanya nini? Ukamsamehe. Na mimi sipendi kushindwa. Kwa kuwa wewe ulimsamehe mwenzako bila ya yeye kuwa hakutaka msamaha. Maana kuna wanadamu wengine majeuri kwambia nimeshafanya na wala sitaki msamaha na wala usinisamehe, sitaki msamaha wako. Mwambie mimi sikusamehe kwamba wewe wataka msamaha wangu. Mimi nakusamehe kwa sababu mimi nataka msamaha wa nani? Allah. Yeye hajui lile neno asemalo kwamba mimi wala sina haja msamaha wako, keti nao msamaha wako. La, unao haja. Na leo ungejua, ungekubali kusacrifice kwa kila kitu kwa ajili upate msamaha. Sasa lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwambia huyu mja, kwa kuwa wewe uliwahi kumsamehe mja wangu bila ya yeye kukuomba msamaha, basi na mimi leo nimekusamehe japokuwa wewe hukuniomba msamaha, mpelekeni peponi. Sasa shekhe akaelezea fadhila za kusamehe mwanzo mpaka mwisho. Faida ya kusamehe ni kadhaa. Manake katika faida za kusamehe, jamanini, mutake musitake, mkubali musikubali, faida wata faida ya akhira, nikupe faida ya duniani tu, utaishi na wewe na moyo wako uko very safe, huna dhiki. Wajua ukimwona alokuudhi siku zote husikii raha. Ukimwona mtu amekuudhi siku zote huoni raha, lakini ukimsamehe utaishi kwa raha. Kuna watu akimwona akiingia mtu fulani basi khalas, ile jalsa, kile kikao chote kishafanya nini? Kishaharibika. Na miskini alikuwa na raha, alikuwa na furaha, pengine huingojea biriani, biriani yote sasa imeharibika. Nini? Amemuona ule ambaye kwamba anazita na yeye. Lakini ukiishi wewe huna vita na mtu umuonaye. Mtoto alimuuliza babu yake ana miaka 120, akamwambia, babu, kwa nini wewe mwili wako strong miaka 120? Akamwambia babu, akamwambia neno moja tu, ijtanabna alhasad fabaqiya aljasad, tuliondosha chuki mwili ukabaki mzima. Leo watu husingizia, Watoto wa siku hizi mara moja huzeeka, mapresha, chuki zimejaa. Chuki, utaona mtoto mdogo tayari mvi tayari, angalia mimi mvi tele. Ni chuki tu ndo zinazeesha watu. Lakini uishi wewe huna chuki na mtu. Wallahi hakuna afya nzuri kama kuishi moyo wako hauna chuki na mtu. Hakuna afya nzuri kama kuishi na moyo wako uko clean heart. Sasa shekhe akatoa mawaidha, mashallah, kila mmoja akalia, kwa nini sisi tumeteta, kwa nini mmeteta na ndugu yangu? Maana haya ndio maradhi mabaya, watu huteta. Akamwambia na hata jeneza yangu usiiguse. Wewe jeneza mtume hiyo? Fika hadi mtu mpaka kafika na maiti yangu siradhi uje uione, nikifa usije, usinidhulumu ukaja kwenye mazishi yangu. La haula wala quwwata illa billah. Shekhe akimaliza muhadhara, umetoka na mke wake na gari utembea. Shekhe amuuliza mke wake, vipi umeusikiaje muhadhara? Akamwambia mashallah, mzuri sana sana, Mungu akubarikie mume wangu, hodari kunena, umetuliza. Tulikuwa tumegombana, tulikuwa hatutaki kusamehe, tumesamehe kila mtu, lakini na mimi mume wangu nina jambo nataka nikuombe. Ha? Nina jambo nataka nikuombe. Jambo gani? Asema, siku moja mimi nilipatikana na shida, nataka kununua kitu, nikatafuta pesa, na wewe nakujua uko busy, ukaenda kazini huna time, nikatukua saa yako nikaiuza, nikanunua hicho kitu. Ikapigwa breki gari. Ha? Wasemaje? Naomba msamaha mume wangu, na mimi nilikukosea siku moja, kwa hiyo nitarajialo kwako wewe, na wewe ufanye nini? Unisamehe. Umefanya nini? Siku moja nilikuwa na shida, ulikuwa huko nyumbani na shida na haja ya senti dharura, nikachukua saa yako nikaiuza ile saa yako ya rangi ya dhahabu. Mume alitokwa na kofi akampiga mkewe kibao cha kisawasawa. Mwizi mkubwa we, tabia gani hiyo? Kwa nini usinisubiri nikaja? Mke akashika tavu akalia, kisha akamwambia mume wangu, mimi sijakuibia kitu wala sijachukua saa yako. Saa yako hiyo ndiyo mwenyewe umeivaa mkononi, lakini nataka nikufundishe mume wangu, kabla hujazungumza kitu hakikisha wewe waweza kukifanya. Wewe waambia watu wasameheane, wewe umenitia kofi la bure, na mimi wala sikuchukua saa yako wala saa si hiyo mkononi. Ah, pole mke wangu. Si kamwambia la, usitoe mawaidha huyawezi kuyafanya. Na hili ndio tatizo. Nyinyi mwadhulumiwa, nyinyi mwanyanyaswa. Haya, umekuya wewe, mbona watuzidisha? Zada almau bulla, maji unga umeuzidisha maji, afadhali ungetoa hata pale pale. Kwa hiyo haya ndiyo matatizo tulionayo katika jamii yetu. Hadhihi hiya mushkilatuna. Kwa hiyo mashekhe wengi waweza kuzungumzia kuhusu kusameheana, lakini wao wenyewe hawawezi kusameheana. Na nimewapa hili, siku moja mmoja afanye ujasiri. Mashekhe wamekaa hapa, salamu alaikum mashekhe, naomba mashekhe nyote muinuke museme hamuna vita, musalimiane. Angalia kuna mashekhe wengine watatoka hapo. Mahodari wao kuzungumzia kuhusu msamaha, lakini si mahodari wao kuufanya msamaha. Wako mashekhe ukwambia mimi sikusamehe duniani na akhira. Hawe utakuja zungumzia nini kuhusu msamaha? Mwenyezi Mungu atulainishe nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kupenda kusameheana. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis sala.